Ala jalbi almasalih. Siku zote kwenye maisha ya kijamii kuondoa maharibiko au madhara kunapewa kipaumbele kuliko kuvutia au kutafuta maslahi. Yaani kama kuna jambo tunalitaka sisi kwenye jamii yetu ni muhimu na lina faida nasi, lakini hilo jambo ili tunufaike nalo, madhara mengi makubwa inabidi yatokee ndo tupate. Kidini hili jambo linakuwa halifai. Tunazingatia haya maharibiko ambayo yatatokea kabla ya kunufaika na tunalolitafuta. Haya Uislamu hauyataki. Kwa hiyo tutafute plani B au C, tulifikie ile jambo lenye maslahi maadamu tunalitaka, lakini tutafute njia ambayo itakuwa madhara yake ni madogo au hakuna madhara kabisa. Ndio dini inavyotaka. Kwa hiyo tuwe makini kipindi hichi na tuwe mabalozi kama wanavyosema wenyewe viongozi, tulinde amani. Amani muhimu, ikitoweka kuirejesha inakuwa shida, na athari yake practically tunaiona kwenye miji ya wenzetu. Kuingia chokochoko kama hizi za makundi tu, kundi hili na kundi hili, wakaingiana maungoni, maelfu ya watu wamekufa Rwanda pale, na ni watu ndugu kabisa, ndugu kabisa, na wengineo ni dini moja, wote wa Kristo, lakini kuna kijisababu cha ukabila wa Hutu na Watusi, wakauawa watu, na tuseme wengine wala hawana hatia, hatia yao ni ukabila tu. Mtu akishakuweka kwenye kundi lile asema ndo hao, pita mtaani akachinja chinja watu ovyo. Sasa mnajuta kwa muda mrefu na mnaugulia maumivu kwa muda mrefu. Ndiyo, kuna jambo la manufaa tunalitaka kweli, lakini hebu tutulize akili zetu na tutafute njia nzuri zaidi ambayo haina madhara itakayotufanya tuishi kwa furaha, pasiwe na bifu katika jamii ya watu wenyewe kwa wenyewe. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Watu wakiweza, Allah huwasaidia wakafanya na wakafikia wanapotaka bila ya madhara. Wasipoweza, na Allah mwenyewe akaona dhulma imekithiri, huchukua hatua. Firauni kwa kulinda ufalme wake alikuwa anachinja watoto wanaozaliwa wa kiume. Mnafahamu? Kaambiwa tu kwenye kabila hii atazaliwa mtoto, itakuwa ndo sababu ya kuanguka ufalme wako. Na ufalme ni ulevi, una arosto. Hakutaka ufalme wake uanguke, katunga sharia ya kwamba mtoto yoyote wa kiume atakayezaliwa na hawa chinja. Ikafanya kazi kwa muda mrefu, wakauawa wengi watoto wasiokuwa na hatia kwa kujilinda bwana mkubwa. Lakini alipokithiri, Allah mwenyewe akachukua hatua, akamwangamiza yeye na watu wake, na maisha yakaenda kwa waliobakia, ijapokuwa walikuwa na machungu ya kupoteza watoto wao kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na werevu wa kujua kuyaendea mambo vile inavyostahiki, na tukifanya mambo yetu tufanye kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Allah ndiye muweza wa kila kitu, atatusaidia